Bunyandi ni mgahawa unaohitaji wateja kuingia na kupatiwa huduma wakiwa uchi. Mgahawa huo upo London, Uingereza. Ulizinduliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 2016 ukiwa na uwezo wa kuhudumia wateja 42 tu kwa wakati mmoja. Mmiliki wa mgahawa huo ni Sebastian Diakil. Siku ya kwanza alipofungua mgahawa huo ulipata oda za wateja zaidi ya 45,000. Katika mgahawa huo ni marufuku kuingia na simu, kamera au kifaa chochote cha kupiga picha. Bei ya chakula katika mgahawa huo ni takriban 200,000 za Kitanzania. Kabla ya kufika hapo, unatakiwa utoe oda mapema kwenye website yao ili uwekwe kwenye orodha ya watu watakaohudumiwa siku hiyo. La sivyo usingeweza kupata nafasi bila ya kutoa oda, maana mgahawa huo ulikuwa na nafasi chache sana. Ukifika katika mgahawa huo, kuna chumba maalum utapelekwa. Huko utavua nguo zako na zitahifadhiwa. Ulinzi ni mkali mno na huwezi kupoteza kitu ukiwa hapo. Baada ya kumaliza zoezi la kuvua nguo, unaendelea na mishe zako za mizunguko ya hapa na pale, ikiwemo kupiga menyu huku ukiwa uchi. Tangu tarehe 12 mwezi wa 8 2016, miezi miwili tu tangu ufunguliwe mgahawa huo, huku ukiwa na oda ya watu zaidi ya 45,000, mgahawa huo umefungwa, na sababu za kufungwa kwake, mmiliki alisema kuwa ni kwamba anafanya utaratibu wa kuongeza ukubwa wa mgahawa huo ili uweze kuingiza na kuhudumia watu wengi zaidi. Lakini cha kushangaza zaidi, mpaka hivi sasa haujafunguliwa tena. Dunia kuna mambo. Endelea kufuatilia Lumen Fact kupitia Lumen Online TV. Jina langu ni Mchele The Glitty. Ni follow Instagram kwa jina la Discriminus Tobias, itakuwa poa sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.